Sisi tunaweza linganishwa na wengine. Yeye ni kama ndugu yake, yeye ni kama babake, yeye ni kama rafiki yake. Lakini Mungu hana mwingine wa kulinganishwa na yeye. Bwana, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wakati ambao umetupa asubuhi ya leo. Tunaliinua jina lako takatifu, jina lenye uweza, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, heshima, adhama. Bwana, zote ni zako. Na asubuhi ya leo, mfalme wa rehema, tunanyenyekea mbele zako tukikuabudu, tukilisifu jina lako kuu. Wewe peke yako ndiye chanzo cha uhai wetu Bwana. Na mfalme mwenye nguvu, umetuita ili tukaweze kuongoza kundi lako mfalme, na tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii. Asante Yesu. Na mfalme, tunapoketi miguuni pako, tunaomba ya kwamba neema yako ikatutoshe, fadhili zako zikawe juu yetu, ufalme wako ukaje kwetu mfalme, ilivyo mbinguni kama hapa duniani kama ilivyopo pale mbinguni mfalme. Tunakushukuru, tunaliinua jina lako takatifu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tunaweza keti. Sijui kama kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili. Kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili? Huwa napenda kusomoa sababu yangu ya Kiswahili sikuibeba. Biblia ya Kiswahili nani ako nayo mahali? Marko 3:13 mpaka 19. No, sihitaji hapa, nahitaji mtu anisomee. Marko 3:13 hadi 19. Bwana awaita watumishi wake pale. Marko 3, nani atanisomea?
Tasoma 13 inasema, Yesu akapanda mlimani na kuwaita wale aliowataka, nao wakamjia. Akawachagua 12 ambao aliwaita mitume, ili wapate kuwa pamoja naye na awatume kwenda kuhubiri na kuwa na mamlaka ya kutoa pepo wachafu. Hawa ndio wale 12 aliowachagua: Simon ambaye alimuita Petro, Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao aliwaita Boanerge, maana yake wana wa ngurumo, Andrea, Filipo, Bartholomayo, Mathayo, Tomaso, Yakobo mwana wa Alfayo na Thadayo, na Simon Mkananayo, na Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu.
Asante. Bwana asifiwe. Ambao ni mkutano wa viongozi, na ningetaka tujifunze na kiongozi yule mkuu, kiongozi wetu Yesu Kristo. Tumesomewa maandiko katika kitabu cha Marko 3:13 hadi 19. Na ukiangalia katika huo mstari wa 13, Biblia inasema akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe, nao akafanya nini? Wakamwendea. Bwana asifiwe. Akapanda mlimani akawaita aliowataka.
Sio ambao hakuwataka, aliowataka mwenyewe wakamwendea. Mstari wa 14 unasema nini? Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. Kwa hivyo tunamuona Yesu ambaye aliyewaita watu ambao aliowataka. Ni yeye huchagua watu. Yesu ndiye huchagua watu na kuwaita. Na kwa hivyo unaweza kuwa mahali hapa na umekaa hapo unasikia ya kwamba pengine ni mchungaji aliyeniita, na pengine kwa hivyo mimi ni kama yeye, unaanza kujilinganisha. Na tumeona katika wimbo ya kwamba Mungu hawezi linganishwa na yeyote. Hawezi linganishwa na yeyote. Huyu mtumishi wa Bwana tulikutana naye mwaka wa 2800, 2008, 2008 ndio tulikutana, miaka kama 18 hivi. Of course sisi wote tulikuwa vijana na tulikuwa tunampenda Bwana na tunakimbizana na haya maisha. Hatukujua tutatokea wapi. Tulikutana huko Meru. Hatukujua tutatokea wapi, na kwa hivyo Bwana akamuita. Na alipomuita hakumuita na akafungua kanisa. Alimuita kwanza aketi pamoja naye, akae pamoja na yeye. Na huo ndio wito wa Bwana wa kwanza, ya kwamba Yesu anapowaita watu kwanza huwa anawaita waje kwake. Na hawa ni viongozi walioitwa. Hawa walikuwa viongozi wa kanisa, na kama hawangekuwa hatungekuwa na kanisa leo. Lakini jambo ambalo Bwana alifanya la kwanza ni kuwaita wakae na yeye. Na kwa hivyo tunamuona Yesu hakuingia kwa sinagogi. Alipowaita akaenda kule Kapernaumu, na alikuwa anazunguka na wale wanafunzi wake. Na ukiangalia Biblia utapata kwamba haikuandikwa kwa ajili yetu peke yake, alikuwa anaongelesha wale wanafunzi wake. Na kwa hivyo tukitaka kujua mambo ya imani, Petero anamuuliza, Bwana, uliongea na ule mti na sasa naona mti umekauka, ule mti. Bwana akawafunza imani. Tukakuwa na mwingine pale anaitwa Filipo, anashangaa, mbona Yesu anasema ya kwamba tupatie watu chakula pale jangwani? Akawafunza ya kwamba yeye ni nani, akawafunza kuhusu nguvu zake. Na kwa hivyo alikaa na hawa 12 na aliwashughulikia sana. Kama vile naamini ya kwamba mchungaji wenu anawashughulikia hawa viongozi, kwa sababu hili kanisa kama litaendelea vizuri, lazima viongozi wakuwe wanaelewa maono ya mchungaji, wanaelewa maono ya Bwana ambayo Mungu amempa ama ametupa hapa kupitia mtumishi wa Mungu. Na kwa hivyo tunapoangalia mambo ya maono, Yesu alikuwa na maono ya kwamba atabadilisha dunia, na kwa hivyo akakuja akuwe mfano mwema kwetu. Lakini unajua Yesu hakuwa mfano mwema kwa kila mtu. Alichagua ambao watakuwa na yeye, waje kwake kwanza, sio waende huko nje, waje kwake, na watakapokaa na yeye baadaye anaweza kuwatuma wakahubiri. Na tunaona waliwatuma wakafanya nini? Wakatoe mapepo na mambo kama hayo. Na Biblia inanishangaza sana, sababu naona hata aliandika majina yao pale. Na kila mmoja wetu hapa si yako na jina. Aliandika majina yao. Na Yesu hakuogopa kuandika mpaka yule mtu wa mwisho pale, Judas aliyemsaliti. Na kwa hivyo tunapoangalia yale majina yalivyoandikwa, tunaanza kuona ya kwamba Yesu ana mpango nasi. Na kwa hivyo Yesu huwaita watu waume na wake, Na anawaita kwa uongozi. Point yangu ya kwanza ndiyo hiyo, ya kwamba Yesu huwaita na kuwatayarisha watu na anawapa uongozi. Na huyu Yesu hawezi mtuma mtu ambaye hajamtayarisha. Yesu hawezi tuma mtu ambaye hajamtayarisha. He never sends a man he has not made. Mungu wafanya watu. Mungu watayarisha watu. Jambo lingine, Mungu hatumi mtu ambaye hajamfunza. Lazima tuketi katika miguu ya Bwana na tufunzwe na yeye. Na jambo lingine ya kwamba Mungu hatumi mtu ambaye hajakuwa naye. Na kwa hivyo hatuna chochote cha kupeleka, hatuna chochote cha kufanya kama kwanza hatujakuwa na Yesu. Hiyo ndio huduma kubwa sana, kwanza kukaa na yeye, kukaa miguuni pake, tujifunze naye. Najua tunaweza kuwa na gifts nyingi hapa na pale, tunaweza kuwa waimbaji sana, tunaweza fanya mambo mengi, tunaweza kuwa wasomi kama mimi, lakini hayo mambo yote Yesu hana shughuli nayo kama hatujaketi miguuni pake. Na hiyo ndio point yangu ya kwanza. Nisomewe kitabu cha Yohana 20:21 hadi 23, ama niwekewe pale nitasoma. Yohana 20:21 hadi 23. Inasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Mstari huo mwingine. Naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Mstari wa mwisho wa 23, wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Na hapa ningetaka tuangalie mstari wa 20, unasema amani. Mstari wa 21, basi akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka nyinyi. Yesu alikuwa ametumwa na Baba. Na kwa hivyo, kwa sababu alikuwa mtumishi ambaye ametumwa, naye angewatuma watu. Lakini tumeona hapo juu ya kwamba aliwatuma wale ambao kwanza walikaa na yeye. Hakutuma mtu yeyote. Hakutuma mtu yeyote, lakini wale 12 ambao majina yao yametajwa na watu wengine kadhaa ambao majina yao yanatajwa hapa na pale, Maria na watu wengine pale, aliwatuma. Na kwa hivyo point yangu ya pili ni ya kwamba Yesu huwatuma watu kwa sababu alitumwa. Yesu huwatuma watu kwa sababu alitumwa. Na kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa kwanza na wa pili, Luka anaongea mambo haya. Anasema, anaongelesha yule mtu alikuwa anaitwa Theofilo. Niruhusu niseme kwa Kiingereza. Na anasema hivi, this is the former account I made unto you, O Theophilus, of all that Jesus began to do and to teach, both to do and to teach, until he was taken up in heaven. Ambaye ni nakala ya mambo ambayo niliyokueleza siku zile, akiongea kuhusu kitabu cha Luka, kuhusu mambo ambayo Yesu Kristo aliyoyafanya na aliyoyafunza mpaka wakati alipelekwa mbinguni. Na huyo Yesu tunaona ya kwamba alijidhihirisha kama aliyekuwa hai kwa wale watu ambao aliowachagua na akawapatia What we call commands. Commands ni nini, Pastor Martin? Akawapatia amri. Akawapatia amri. Na kwa hivyo alijidhihirisha kwa wale watumishi wake, wale tu ambao walikuwa amejitoa kwao, na akajidhihirisha kwa wengine 500 ambao walikuwa ni wanafunzi wake ambao majina yao haikutajwa. Kwa hivyo Yesu hakujionyesha kwa Mafarisayo ya kwamba yuko hai. Hakujionyesha kwa viongozi wa siku zile. Alijionyesha kwa watu ambao walikuwa wamebeba mzigo wake, wale watu ambao walikuwa wameketi na yeye, waliokuwa wanamfuata na ambao angesema hawa ni wafuasi wangu. Na kwa hivyo Yesu huwapa ama he equips the people whom he gives the charge that the Father gave him. Kile ambacho Bwana alimpa, wanapokuja wanaketi naye, hata viongozi ambao walikuwa wale watumishi wake, hao ndio Yesu huwatwika neema yake. Nao ndio tunaona akisema ya kwamba akawapulizia, akiwaambia pokeeni Roho. Kama Baba alivyonituma, hata mimi hivyo ninafanya nini? Nawapeleka ninyi. Na kwa hivyo point yangu ya pili hapo nimesema ya kwamba Yesu huwatuma watu kwa sababu alitumwa. Na kabla hajawatuma hufanya kitu inaitwa equipping. Na sasa tuangalie kanisa hili ya kwamba sisi wote, hata ambaye amesimama mbele yenu siku ya leo, tuko hapa kwa maana Mungu alimtuma mchungaji wenu kutoka kule Maua akamleta hapa. Na nashukuru Mungu nilikutana naye miaka kama 18, na Mungu alimtuma hapa akiwa na kusudi, na akampatia waume na wake ambao watafanya kazi ya Bwana, kwa sababu maono ya Mungu hayawezi kutimizwa na mtu mmoja. Of course Mungu anaweza patia mtu mmoja maono, na wengine wetu tunaweza kuwa tunaketi hapa tunashangaa maono yangu ni nini? Unajua maono yako inaweza kuwa ni kutimiza maono ya mtu mwingine. Inawezekana ndio hiyo ya kwamba Mungu alikupatia maono, lakini maono yako yako chini ya maono ya mtu mwingine, na usipokuwa pale, hiyo maono ya huyo mtu ambaye Bwana amemweka wakfu inaweza kuumia ama inaweza kucheleweshwa. Na kwa hivyo ningetaka kuongea na sisi viongozi ya kwamba Bwana alipomtoa mchungaji Martin kule Maua akamleta hapa, na najua hakuanza hapa, alianza kwingine. Nimeona Mungu akimpanua, alianzia mahali palikuwa pameshikana kidogo. Na kwa hivyo Mungu amemwezesha na ameendelea kuleta watu ambao wameunganishwa na maono haya. Na kwa hivyo nafasi yako ni ya muhimu sana, tusipoteze hiyo nafasi. Na kwa hivyo wakati saa tuko hapa tujue ya kwamba wakati Mungu alimtuma hapa, pia alikutuma wewe, kwa sababu kuna jambo unafaa kulitimiza katika nyumba ya Bwana. Na kwa hivyo wito wa Mungu ni wito wa sisi binafsi, lakini pia ni wito ambao ni wa watu wengi pamoja. It's individual na pia it is corporate. Kwa hivyo sisi tunahitaji mmoja na mwingine. Sisi sote tuna maana katika nyumba ya Bwana. Na kwa hivyo jambo la tatu, hapo nilikuwa naongea jambo la pili. Jambo la kwanza lilikuwa ya kwamba Mungu kwanza huwaita watu wanakuja kwake. Jambo la pili anafanya nini? Anawatuma watu kwa sababu hata yeye alitumwa. Na kwa hivyo hata mchungaji akikutuma, anakutuma sababu pia yeye alitu. Na wewe wakati Bwana atakupatia nafasi nyingine, ama wakati unaongoza kikundi fulani, tuseme ni praise and worship, wewe ni kiongozi pale, unapowatuma watu, hauwatumi tu, unawatuma sababu pia wewe mchungaji amekutuma, naye anakutuma sababu alitumwa. Nani alituma? Yesu Kristo.
Na Yesu anatuma mchungaji kwa sababu yeye pia alitumwa. Sisi wote tunatumwa, na hivyo tunaitwa watumishi, watu ambao watakaomtumikia Mungu. Na kwa hivyo hakuna mmoja wetu ambaye hana nafasi katika hii kazi ya Bwana. Sisi wote tunatumwa. Wengine wenu mmetumwa kazini huko, mkashirikishe wenzenu ambao mnafanya nao kazi kuhusu injili njema ya Bwana. Na kwa hivyo amewatuma mfanye kazi kwa bidii. Ha? Mahali upo. Wengine wenu mmetumwa kama wake wazuri, mumshirikishe Mungu kwa Bwana na watoto. Na siku ya Jumapili tunakuja hapa na mmeo wako pale, wewe ni kiongozi. Nasema kama mke ndiye huyu, na vile anaongoza pale na vile anafanya kazi nyumbani, hata mimi ningemtaka huyu Mungu. Wengine wetu tulitumwa tukaondoka kwa njia. Nasema huyo Mungu wa ndugu JONAH mimi simtaki. Huyo Mungu sitaki mambo yake. So jambo la tatu, Mungu anaangalia ya kwamba tutakuwa waaminifu kwa sababu alituita. God expects that you will be faithful in the call. Si umetumwa? Alikuita ukakuja kwake, baadaye akakutuma. So Mungu ana expect tutakuwa waaminifu katika ile call yake. Wakorintho wa kwanza mstari wa mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians 4. Nasema mtu na atuhesabu hivi, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Uaminifu. Sisi ambao tuliotumwa, Bwana anatarajia ya kwamba tutakuwa waaminifu. Waaminifu. Kama Bwana alikupatia nafasi ya kushika microphone hapa na uhubirie watu, kile anatamani kutoka kwako ni uaminifu. Kama Bwana hata amekuficha, hauonekani wewe kwa sababu unaingia hapa kupanga panga kanisa siku ya Jumamosi, Bwana anahitaji uaminifu. Na kuna wengine, tuongee ukweli, hawatakanyanga hapa. Kuna wengine hawatashika microphone wahubiri hapa, lakini wanafanya kazi zingine ambazo wengi wetu hatuzioni. Kuna wengine hao watu wana deal na hizi vyombo, wanakuja mbele ya kila mtu, na kila mtu akimaliza wanaachwa nyuma pia, wakifanya nini? Wakiendelea na kazi. Na wakati mwingine hatuwakumbuki. Yule mtu ambaye aliosha kanisa, wakati mwingine hatumkumbuki. Lakini katika the call of God, Mungu anahitaji uaminifu hata kama hauonekani. Na wale ambao tunaosimama hapa pia Mungu anahitaji uamini. Unajua wakati mwingine tunasema nisipoenda hiyo praise and worship haitaendelea. Unapata Mungu ameinua mtu, pengine hata haendanishi na key, lakini Mungu anainua mtu. Siku moja nilikuwa mahali panaitwa huko Kisii kule, na nikapata mchungaji mmoja, kijana yake alikuwa ametengenezewa meza ndogo fupi, meza fupi ya kukanyanga. Kijana wa miaka kama 7 hivi 8, ndiye alikuwa mchezaji wa keyboard. Huyo mchungaji alikuwa ameonyeshwa maneno na wachezaji. Akawekelea mwanawe mikono, akasema, Bwana, huyu mwana ni wangu na ninajua nitakuwa na yeye miaka ingine kama 6, 7, 8, ninaomba msaidie. Na huyo mtoto akaweza kucheza kile kinanda. Kwa hivyo Mungu ana expect ama anatarajia tutakuwa waaminifu katika mwito ambao walituita ndani yake. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili. Sisi ni mawakili, Tunamtetea Bwana. Tunafagia kanisani tukimtetea Bwana. Tunawachunga waume zetu ili wanapokuja kuhudumu hapa wakue ya kwamba wanafanya kazi mzuri, hawana majeraha katika mioyo yao. Tunamtetea Bwana tunapopanga maji kama hayo. Tunamtetea Bwana tunapotengeneza maua. Tunamtetea Bwana tunapopanga kila kitu. Tunamtetea Bwana tunapotumwa. Wengine wanatumwa tu huko nje. Hawataonekana hapa, lakini kama hawapo itakuwa ni ngumu. Tunamtetea Bwana. Sisi ni mawakili. Na inasemekana ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Uaminifu. Uaminifu kwanza kwa Mungu ambaye aliyetuita. Tunafaa kuwa waaminifu. Na kwa hivyo jambo la kwanza na la muhimu sana ni ya kwamba katika Yesu tunafaa kwanza kuwa na ye. Lakini mbona tukue na Yesu? Mbona kwanza tukuje kwake? Unasikia? Akawaita aliowachagua, wakaja kwake, aliwaita kwake, wakakaa na yeye. Baadaye akawatuma. Akawatuma. Na wao ni mawakili ambao, na baadaye anasema kwa sababu aliwatuma wanafaa kuwa nini? Wanafaa kuwa waaminifu. So, kwa nini tukue na yeye? Jambo la kwanza tunafaa kusoma kwake. Na jambo la pili tunafaa kujua siri zake. Tukijua siri za Bwana, tutaacha kupigana. Tutaacha kutamani kukua kama mwingine. Tukijua siri za Bwana. Na unajua Bwana akikwambia JONAH, wewe ninajua hautahubiri sana. Utaongea na watu na uko na utafanya hili na hili. Hatutaanza kupigania hapa. Nikijua siri ya Bwana kuhusu maono yangu, na niambie JONAH, nataka unyenyekee kwa mchungaji Martin. Nitafanya kazi kama hiyo, ambao ni kazi nzuri kwa Bwana, kwa sababu Mungu atakapokuwa anapeana thawabu, atapatiana thawabu za uaminifu. Sio kwa sababu ulihubiri. Unajua kuna wengine wetu tunafika mahali tunashangaa, sasa sisi tutatokea wapi? Hakuna mahali tunashika microphone, hatuongozi watu katika nyimbo na mambo kama hayo. Tunaona ni kama hatufai. Unafaa kabisa. Na kwa hivyo swali langu, tutawezaje kumtumikia kama hatujamjua? Lakini pia kuna kitu ambacho uongozi unahitaji kutoka kwetu. Uongozi unahitaji ya kwamba tukue tumekuwa weaned, kama yule mtoto mdogo anatolewa kwa maziwa, anaanza kupewa chakula ngumu kidogo. Neno la Bwana linasema hivyo. Kitabu ni cha Isaia 28. Nataka kusoma hapo Isaia 28. Naona dakika zangu ni 5 zimebaki. Isaia 28. Nafikiri mstari wa 8. Isaiah 28. Nenda verse 9. Sio hiyo verse. Hapo. Mstari wa 9. Inasema atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Verse 10. Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Huo mstari mwingine 11. La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa. 12, ambao aliwaambia hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Lakini hawakutaka kusikia.
Huo mstari unitia hofu sana. Huo mstari unitia hofu sana ninapouangalia ya kwamba ni nani hao Bwana atawaondoa ama atawaachisha maziwa, na wengine waondolewe kabisa from the breasts, waondolewe kwa sababu Bwana anataka kuwapatia chakula ngumu. Hata hapa Bwana angetaka kuwapatia chakula ngumu, na mtoto mdogo ambaye ni mtoto wa maziwa hawezi patiwa kazi ngumu, hawezi patiwa chakula ngumu. Kwa hivyo lazima kwanza tuanze kumwachisha maziwa, na anapoachishwa maziwa tunajua mahali maziwa yanatoka. Baadaye anaondolewa kabisa, ya kwamba sasa wewe hauta depend na maziwa tena, inabidi sasa uanze kula chakula ngumu. Na kabla mtoto hajaachishwa maziwa, unajua hata kumtuma ni ngumu, hata hawezi tembea. Lakini hapo endelea kuacha maziwa, unaanza pia kuona ameanza kutambaa tambaa huku, bado hana ufahamu wa kutumwa. Mwishowe anasimama anaenda kutafuta chakula. Na inasema alifanya hivi ili awape kitu inaitwa raha na awape kuburudika. So katika nyumba ya Bwana, kama hatutaachishwa maziwa na kama hatutaanza kufanya zile kazi ambazo zinaweza kutusaidia ili tuweze pia kusaidia watumishi wa Bwana ambao wanasimama mbele zake, itakuwa ngumu sana kwa mtu wa Bwana. Na kwa hivyo jambo la mwisho ambalo nitaongea kulihusu ya kwamba Mungu huwahuisha ama Mungu huwatoa viongozi ili waweze kugawana mzigo. Waweze kugawana mzigo. Na kwa hivyo ukiangalia huyu mtoto ambaye bado ananyonya, inakuwa ni ngumu sana kumtuma. Hawezi tembea. Lakini akiachishwa maziwa anaanza kupatiwa chakula hapa na pale kidogo kidogo, unaanza kumtuma na mnaanza sasa kushare kitu inaitwa burden. Wakati huo mwingine ni baba alikuwa anatumwa. Mke ni mjamzito, baba kimbia hapa, baba kimbia pale. Kidogo kidogo mke ndiye anatumwa na baba. Ukikuja kuja na kitu fulani. Tunafika mahali tunaanza kutuma mtoto. Anaanza kukua na responsibility huyo mtoto. Kama vile tumekuja katika nyumba hii. Kuna watu hawawezi pewa responsibility hapa. Utawatuma wataanza wapi? Kazi yao ni kuketi kwanza wakunywe maziwa. Na baadaye sasa tutaanza kuwapatia chakula ngumu ngumu hapa na pale, wakati mwingine tumbo inawasumbua. Lakini mwishowe sasa hawana hiyo maneno. Tunaweza watuma hata tuwaambie endeni Nairobi. Kwa hiyo kanisa nyingine nenda uhubiri pale. Nenda uongee na viongozi hapo. Umekuwa mtu mkubwa. Na hapo tunaanza kupata raha. Tunaanza kupata burudiko. Sisi wote tunapofanya kazi ambayo tunapaswa kuifanya, tunaanza kupata ile burudiko. Na kwa hivyo uongozi unafaa kutuleta kwa raha ama kwa rest. Rest. Na tunaona mtumishi mmoja katika kitabu cha Exodus. Exodus inaitwa aje kwa Kiswahili? Kutoka 18. Huyu mtumishi wa Bwana anaitwa Musa. Ametoa wana wa Israeli kutoka huko Egypt, Misri. Amewaleta jangwani. Na anasimama mbele yao akihukumu mambo mengi. Huyu ameleta hili, mwingine ameleta lile. Anaketi kutoka asubuhi mpaka jioni. Hata amefika mahali amechoka na familia. Amewachukua akawarudisha kwao nyumbani. Mke amerudi kwa baba yake pamoja na vijana wake wawili. So Exodus 18 ama Kutoka, tukaambiwa basi Yethro kuhani wa Midiani mkwewe Musa alisikia habari ya mambo hayo yote Mungu aliyokuwa amemtendea Musa na Waisraeli watu wake, jinsi Bwana alivyowaleta Israeli watoke Misri. Mambo makuu yalikuwa yanatendeka, lakini mtumishi wa Bwana Musa alikuwa amechoka. Hata familia hangeweza kuimudu tena.
Alikuwa very busy huyu Musa. Na ukiendelea kusoma hayo maandiko utapata mambo mengi yametajwa hapo. So amekuja ameshika mkewe Zipora na watoto, amewarudisha. Amewarudisha hapa kwa Musa. Na siku moja akaketi chini awaangalie. Aangalie huyu Musa anafanya kazi aje. Na akaona mtumishi amechoka kutoka asubuhi mpaka jioni, amechoka sana. Na sio yeye peke yake alikuwa amechoka, pia wale ambao walikuwa wamepanga laini. Kuna mtumishi pale ameketi kama yule ndugu ameketi kule nyuma. Wacha tukutumia kama Musa ndugu yangu. Ameketi hapo, so anasuluhisha mambo hapa na pale. Na laini kubwa, foleni imepangwa. Watu wamechoka wote kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa kama wewe haukumuona Musa mapema, si unajua ni mpaka jioni. So wanaamuka usiku waende wapange laini. Na wengine hata pengine Musa hata waona hiyo siku, itabidi waamukie tena asubuhi. Na hata yule alisuluhishiwa jambo jana amekosana na mwingine, anakuja pia kwa Musa. Mtumishi akaona kazi ni ngumu, akatuma mke nyumbani. Itakuwa rahisi nikiwa peke yangu. Sawa, mke pia anapiga kelele, watoto wanahitaji baba. So Moses was overworking himself. Kama alikuwa anafanya kazi nyingi. Nao watu walikuwa wamechoka sababu walikuwa wanamgoja sana. Na kwa hivyo Jethro akamwambia Musa, unahitaji kiongozi. Wateule watu kadhaa. Nafikiri mstari wa 19, sikumbuki vizuri. Exodus 18. Poleni, mimi nimezoea kusoma Biblia kwa lugha ya Kiingereza. So wakati mwingine inanichanganya kidogo. Kidogo tu nikwambie ni mstari upi. Yeah, verse 14. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendeao hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Na mstari wa 15, Musa anajitetea. Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijia mimi wapate kumuuliza Mungu. Na mstari wa 17 na 18 anawaambia, mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si njema. Huna budi utadhoofika wewe na watu hawa walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni nzito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Huwezi wewe kulitenda peke yako. Na ndio mtumishi wa Bwana katika hekima ya Mungu akawachagua kama viongozi, kwa sababu jambo hili la hii huduma hawezi kulitenda peke yake. Hawezi kulitenda peke yake. Nashukuru sana. Sitaki kuendelea kutoka hapo, naweza ongea mambo mengi. Lakini Bwana huwatayarisha watu na Mungu anatayarisha watu waje. Luka 9 mstari wa 23. Mstari naupenda sana. Luka 9. Namaliza sasa. Sitaki kuendelea tena. Kiingereza kinasema, and he said to them all, Luke 9:23, and he said to them all, if any man will come after me, let him deny himself, take up his cross daily and follow me. Na kwa hivyo kitabu cha Luka akawaambia wote, hakuna ambaye aliyeachwa, hata nyinyi viongozi, hakuna ambaye ameachwa. Akawaambia wote. Mtumishi wa Bwana JONAH ambaye Mungu alimtuma akawaambia wote, lakini hapa ni Yesu alikuwa anaambia mtu yeyote akitaka kunifuata, kumfuata Yesu, na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku.
Anifuate. Anifuate. Kwa hivyo hatumfuati mtumishi wa Bwana, lakini kama tunamfuata Yesu, hii kazi itanawiri. Kama tunamfuata Yesu, kazi ya Bwana hapa itanawiri. Na Yesu akawaambia, njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitwikeni nira yangu, mujifunze kutoka kwangu. Yesu. Na kwa hivyo huwa sina injili nyingine, hiyo tu ya Yesu na Yesu na Yesu. Na kwamba kama tutajishikanisha na mtu ni na Yesu Kristo, na hii huduma itaenda vizuri tutakapojishikanisha na Yesu, kwa sababu Yesu ndiye hufanya nini? Anatuita tuketi na yeye. Tukiketi na yeye anatutuma. Akitutuma tunafaa kuwa waaminifu. Kwa nini tukuwa waaminifu? Kwa sababu kazi ya Bwana ni nyingi, na tukiachilia mtumishi wa Bwana peke yake atachoka kama Musa. Na kuna mke na watoto ambao sasa sijui atawatuma wapi sasa. Kwa sababu tutakuwa sasa, mimi nitakuja na mkwewe kumwambia mtumishi wa Bwana yale ambayo unayoyafanya sio mzuri. Kwa hivyo ningewahimiza kila mmoja wenu, wacheni tubebe mzigo wa nyumba hii, wacheni tubebe mzigo wa Bwana. Na tukienda kwake Bwana atakufungua macho, utaona kile ambacho unachopaswa kukifanya hapa. Bwana, katika jina la Yesu tunalitukuza jina lako, tunakuinua mfalme mwenye nguvu, tunakuabudu kwa maana wewe ni Mungu. Asante kwa maana umetuita ukiwa na kusudi juu ya maisha yetu. Asante Bwana kwa maana umetuchagua ili tuweze kufanya kazi yako, na unatamani ya kwamba tuwe waaminifu, kwa maana kazi yako ni nyingi, watendakazi wachache Bwana, na ukatuambia kwamba tuombe kwa Mungu ya kwamba atatuma watumishi wake katika shamba lake. Bwana, omba ya kwamba katika kanisa hili utawatuma watumishi wako. Wacha kazi hii iweze kunawili. Wacha kazi hii Bwana mfalme wa rehema iweze kuinuka. Naomba kwamba baraka zako zitawafikia viongozi hawa katika jina la Yesu, na wataona neema na fadhili zako. Upewe sifa na utukufu, kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.